Woza woza wagwan, welcome to another episode of the Zoza Sportscast. Yeah? Leo nayo tume brand kidogo.
Mbaya.
Yeah?
By the way, uko smart.
Unaona hata utaacha kunikopi wewe.
By the way, guys, huyu man amekuwa kinikopi. Kwa mafans wetu wote, huyu man amekuwa kinikopi. Ako obsessed. Anyway, tutafikia hiyo kesi baadaye.
Eh.
Leo
Leo tuko na guest. Leo si wewe.
najua.
Eh. Unataka attention hapa oh.
Zizi, unajua leo guest wetu pia ni fan wangu.
Leo tuko na guest mwingine hatari. Amecheza nje ya Kenya.
Come on.
Amecheza kwingi bro.
Bro, man ameitrace. Ameitrace mbaya.
Amecheza hadi Congo.
Mbaya. Na kama ulikuwa unaelekea kutoka kwa hii video, ndizo spoilers ushapewa.
Bas.
Ndizo spoilers ushaanza kupewa mapema.
Pole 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 tu.
Zinakaa mtu kiasi kiasi.
Tunawapanga hapa hapa hapa.
Zinakaa ka style of play yake.
Mcheza Europe.
Anawapanga. Come on.
Welcome, welcome Enock Wanyama.
Shukran, shukran.
Uko aje?
Niko fiti.
Msanii, player. Sijui tuanzie na wapi bro?
Unachachisha. Acha leo tubonge kuhusu ball kwanza.
Ball.
Sawa, ushasema.
Acha tubonge kuhusu ball.
Hii ball ilianziaga wapi? Ulijua ukiwa mtoi ndo ama high school ilianziaga wapi?
First touch. Yeah.
Mpira nilianza tu nikiwa mtoi.
Raima.
Raima. Nilizaliwa huko side za Huruma, Huruma Nursing Home.
Okay. Okay.
But hapo kando ya stage ya John Saga. Hivyo ndo mother alinishow. But hatukuwa privileged kukaa huko.
Okay.
So walibarikiwa, so they moved out. Wakasonga hizo side za Kajiado. Kisii, yes.
Come on.
Kajiado County.
K-Town.
Side za Rongai.
K-Town.
Hata mimi huko nimechezea ball hiyo mtaa. Nilikuwa nachezea Diguna.
High school yangu yote nimechezea huko by the way.
Diguna by the way tulikuwa tulicheza friendly tukafu.
Juzi ama kitambo?
Ilikuwa tu recent. Tulicheza friendly now.
Oh, mlishinda?
Obvious.
Wewe ndo ulifunga? Hata tangu nitoke pia unajua tulikuwa tunacheza huko na Kapen. Pia Kapen alikuwa Diguna.
Kapena alikuwa though, angecheza at that time. So nacheki.
But so ukaanza kucheza, wewe ball yako ulianza kucheza Ronga?
So mi mpira yangu ilianzia hizo side za Kiserian.
Oh, Kisii.
Side za Kiserian nikamaliza class 8.
Okay.
Then that is when coach, I used to go for training with my uncle. Alikuwa anaenda hizo tizi, but hawakuwa wanataka nicheze at that time. So mi like ilikuwa imeshajulikana nimemachua kiball.
Okay.
Yeah.
So nilikuwa nambeba. Hata hiyo timu nilikuwa nimeanzia like Ngoroi, juu hapo ndo nimeanzia ball.
Oh, ukiwa Raima.
Nikiwa Raima.
Si ati chenga funga.
Nkoroi.
Nilianzia hapo sasa like wakaanza kunifanya ikae ni kama ikaniingia.
Ikakuingia sasa.
Okay.
But from way back mi nilikuwa na passion ya kucheza ball.
Walikuwa ligi.
Na hiyo ndio ilikuwa ni kitu nataka kufa.
Ni influence ya mabro ama
Sasa mi nilikuwa namfuata na train nao at that time. Ikifika ni hiyo session ya wase wa bigi, mi nilikuwa nadai kutrain na wase wa bigi juu nilikuwa naona sifili mazoezi ya huku kwingine. But sasa kina Nesta, the likes of kina Nesta, lakini ni late, ali dedi. Alikuwa
RIP man.
RIP.
like the captains hiyo time.
Okay.
Yeah. Nikaanzia hapo. So alikuwa akinipatia ile kidogo kidogo, nafurahi na najua like
Yeah.
Alafu wewe ni mtoeo unaitaka more and more and more.
nataka kuishowcase nini nini. And then coach akaniona, akanipatia like my first game. My first game by the way nilitoka na trophy. Ndio nakumbuka.
Si tu acknowledge huko, chuko cha alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Ken Kafia.
Okay.
Anaitwa John. Anaitwa Ken. Mimi nimemshika na nicknames zake.
Oh, Kafiaro.
Kafiaro.
Hiyo ndio tutatumia.
Ken.
Hiyo tutatumia hiyo.
So kochari akani select. Like from there manze vitu tu zikaanza kufunguka.
Vitu zikaanza kuwa line. Sasa hapa ni Raima.
Nkoroi.
Hapa ni bado.
Hapo ni Raima.
Oh.
Hapo ni Raima, nimesha like ndo nimeshamaliza, naenda kumaliza class 8 sasa.
Okay.
Yes.
Acha tu nishapata hiyo jibu.
Sa ulikuwa unachezea hiyo Ngoroi, ulikuwa level gani?
Ilikuwa at that time bado ndio ilikuwa inataka kuanza anza. Walikuwa wanacheza ligi ya Kajiado. They were playing the Kajiado League. But sasa venye mi nikaanza kucheza, wakaanza kucheza the Nairobi League. But sasa ilikuwa ni sub county level.
Okay.
Yes.
So after hapo ukaenda
From there nikajoin Highway.
high.
Ndo sasa from there sasa hata vitu sasa zikakuwa much better. I met a coach. The coach actually was played soccer with my dad.
Okay.
So aliniona akanishow, nianze Wanyama utakuwa mdeadly. I was like, huu ni nani ananiona tu hivi? Na amesha prophesy over my life.
Ulikuwa unajua alicheza na mzae before ama ni wewe ulijulia hapo?
Imagine before even he prophesied upon my life, alikuwa ameshaanza kusema hakuwa amejua mzae.
Eh.
Walijua ni mzae. Kuna ile siku yenye nilikuwa niliitisha leave out, nilikuwa msick.
Eh.
That is when they actually met, wakapatana. Wakaanza, ai, huu ni mtoi wako.
Eh.
Wakapiga story, wakacatch up nini nini. Sasa siwezi recall hizo mateams zao, but mi nilikuwa najua mzae alicheza pia ball.
Wait, so hii time ulikuwa una join Highway. Ball ilikuwa inachacha hii time. Unajua tangu tukiendelea tukiprogress tumesikianga tu Highway, Highway, Chapa Dimba, Highway, Highway, Highway.
At that time,
Ball ilikuwa inadai hiyo time.
kwa shule yetu ilikuwa inadai. Mi nilikuwa nasema inaweza die cause ukiangalia vizuri highway imeleta pia wachezaji. Siwezi danganya. Derrick, sijui kama unajua Derrick Swale Onyango. Oh, iko na wachezaji wenye wamecheza like wamecheza Premier and most, mi naweza sema like, lakini wengi, most of them wanacheza NSL if you just
Premier.
Okay.
ukiwaangalia. Kama wameacha kucheza ball then sijui, but kuna wengine wali travel out nini nini, but it was actually ni venye tu watu
Wengi wako NSL ina produce ma talents. Ajai recognize.
hawajai recognize, but Highway was actually a good deal for me.
Oh, okay.
Eh. So huko mlikuwa mnacheza, tunakumbuka zile makopa Coca-Cola,
Ah, hizo sisi hatukucheza. Hizo sisi hatukucheza. Mi nilikuwa tu nazisikia na mabeshte zangu kina Musa, hao ndo wamecheza hizo. Mi sikuwa privilege kucheza hizo
Copa.
makopa.
Okay.
High school, ushamaliza ndo ulikuwa ushaingia, inaitwaje? Time ya ukiwa high school ulikuwa unachezea team ukiwa mtaani ama tu ni shule peke yake?
Yeah. So venye nilijoin high school, huo coach pia akani expand akili kiasi. Akaniambia wenye unafunga, we kama ucheze soka like huku side za Nairobi.
Okay.
So alikuwa na academy, that is where sasa nikakuwa introduced to academy, wacha niseme tu hivyo, cause hiyo ilikuwa inaitwa South B United Academy at that time. Bado inaitwa hivyo, Susa in short.
Okay.
Inajulikana hapo South B, ni academy poa sana, like ilikuwa ina help wasee watoi from the ghetto, most of it. Sasa tunaona mi okay, sijakataa sikuwa wa ghetto, but niliblend in vizuri tu nao cause ilikuwa ni poa juu hadi wasee nilipatana nao hapo saizi tumegrow nao hadi tukikumbushani na kuwa ni manze yenyewe
Okay.
Tumetoka far.
tumetoka place. So from high school coach introduced me to Susa.
Milestone.
Huyo coach mwenye alinipata, aliniselect kutoka interclasses by the way.
Okay.
Hapo ndo tuka relationship yetu ikaanza. Si definitely we kijana form 1 kesho kuja mazoezi.
Mazoezi.
So ameshaona nini interclasses. Interclasses nayo ilikuwa tu ni mcherengano, tunacherengana tukiwa
Hapo nayo ulikuwa unashikilia bibi yako unasema we ni
Kuwanyemba, kuwanyemba.
nilikuwa na wacherenga.
wangu. Ehe.
Ilikuwa ni mcherengano.
Eh.
So coach akaniambia, hey, nitakushikilia.
Ehe.
Akanishikilia, that is Susa ikaingililia. Mi nikapiga piga hapo Susa.
Okay.
For hizo, acha tu niseme tu hizo, for hizo 4 years zenye nilikuwa high.
Time ya high school.
But sasa kutoka hapo ndo mpira ilikuwa inaenda ikiwa serious.
Mi vitu tu zilikuwa zinanihapenia.
Na wazazi walikuwa tu sawa tu nayo. Hawakuwa ni ile sijui ati wewe unapo
Mi mzazi alikuwa tu sawa kabisa.
Masomo kwanza, leta certificates, leta na ma report card.
masomo, si unajua hivyo ndo wazazi wengi wanakuaga.
Sikuwa vibaya shule. Mi hiyo naweza acknowledge. Sikuwa vibaya, but na sikuwa ati yule mzuri sana. I was an average student.
Uko hapo tu.
I was an average student. Si fail, si dundi.
Okay.
Na bado nilikuwa nashikilia talents zangu zote. Sasa ndo maana ilikuwa so easier for me to relate na walimu shule. Juu walikuwa wanasema, "Ai, Wanyama, unapata Wanyama anafanya hii shule nini?" Au nipati kwa vitu ati ziko haziwezi. Unaona venye wanasema ati footballers ati sijui oh, wote ni mang'aa.
Wote ni mang'aa, sijui wapiti nini.
Mi hiyo si share yangu. Hiyo si share yangu. Hadi highway nzima ukiweza ingia ulize Wanyama watakuambia. Si unacheki?
Yeah.
So after ukiwa Susa ndio hii shughuli ya Chapa Dimba ndio ilikam.
Bas.
Actually, before tufike hapo, Susa walikuwa wanacheza ligi yoyote? Gani?
Sasa walikuwa wanacheza, walikuwa na sasa wanacheza county. Mi nikiwa join.
County.
So ni form 1.
Mi nikijoin ilikuwa tulianza sub county na Susa. Tukaipandisha. Saizi sijui, I think wako regional.
Haiko sawa.
Ulikuwa unapewa game time ukiwa huko?
Zote. Zote nacheza.
Dakika 90 ama ni zile tu za kusikiziwa?
Nacheza zote. Nacheza. Nacheza. Walikuwa South B ilikuwa ukikosa Wanyama kwa game ya Susa.
Hiyo game amshindi.
Hiyo si ati hatushindi, inakuwa ni kesi. Si unaona inakuwa ni kesi, watu wanaleta shida. Watu wanaleta shida mbaya.
Inaonekana hapo hivyo walikuwa na kufa na yeye. Roho safi.
Walikuwa na kanjana, unajua si kila msee alikuwa ile age yako hiyo mtaa, si ndio? Labda ulikuwa among the youngest, lakini hawa wasee wabigi kuna kitu walikuwa wanapewa ama ni ile kawaida tu? Juu unajua ni academy, una expect maybe ile tu ya fare kutoka hapa hadi hapa.
Ama uende kule kichipo hivi.
Mimi sikuwa na
Ama tutasort lunch.
hapana. Mi nilikaa nao ghetto. Nilikuwa nakaa ghetto mimi. Nilikaa hapo Marigo. Kulikuwa na best yangu anaitwa Ngolo. Ngolo, we were in the same school.
Ngolo wa Sharks?
Achana na Ngolima.
Oh,
Alikuwa anaitwa Brian Ngolo, saizi ako trials kwa side za Dubai. Alipata mpenyo, alikuwa but he was alikuwa defender KCB.
Oh, yeah.
Ah, okay.
Brian Ngolo, if unaweza msearch. So yeye ndo alikuwa hata naweza sema bedmate, bedmate. Hii inaweza songa. Alikuwa bedi wangu. Sasa yeye alikuwa like from hiyo like hiyo za side za Sasa ilikuwa nikifunga shule, bro.
Hizo maeria.
Ligi kuna game. Mi sitaki ati kwenda nikicommute. Nakuja hapo tuna chill na yeye.
Wacha tuchill.
Sasa nikakaa hivyo. So mi ati siku ati napewa fare nikienda nikirudi. Nilikuwa tu nikishacheza ball, nachukua bag yangu tunatembea na Ngolo tunarudi.
Unatembea.
Quick question. Hii najua, acha ni wa challenge kidogo ama tu brainstorm si wote. Sijui kama mmenotice hii ball yetu huku Kenya. Maplayer wengi sana utapata kwa kila team utapata kuna Ngolo. Unaweza pata hadi kuna Roro. Unajua hii ni Kenya jo. Sijui kama mmenotice. Ama ni mimi nimenotice solo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Lazima kuwe na Kante tu pahali.
Lazima hiyo nickname lazima iendeleage tu.
Noma sana. Anyway.
Kuna mtu unapata anajiita Nesta.
Lazima hizo majina zikuwe.
Lazima tu zikuange, hazijaisha.
Lazima tu zikuwe.
Hiyo ni story ya siku ingine, tutafikia hapo. Tutaanza kudecipher vizuri.
Si kuna acha nikupe, kuna time tulikuwa na team, kuna player fulani, yeye ni alikuwa super sub. Ile nikaa alikuwa tu na hiyo kismat. Sasa yeye alikuwa anataka tu tumuitange Chicharito.
Charito. Okay.
Juu unajua Chicharito si ati alikuwa anapewa game time yote,
Lakini akiingia na make difference.
akiingia na make difference. Hiyo design. Yeye alikuwa sasa hataki kujulikana jina yake. Chicha. Lakini boli ya mtaani tu, boli ya mtaani. So ukamaliza highway form 4. Ulikuwa ushafanya CPE, CSE, KCSE ndo ukaingia saa SAF,
Ndo nikaingia wapi?
Chapa Dimba.
Tulikuwa tumemaliza at that time.
Ehe.
Ndo Chapa Dimba season 1 nilihata.
At that time nilikuwa natafuta like a much more challenging thing, but zinagonga mwamba zote. So like nikaona zimegonga mwamba. So unajua like home is always the best. So unarudi back pele ulianza.
Ukweli.
So ulikuwa umetoka South B kwanza?
Nilikuwa na seek another adventure. At that time nilikuwa na train na team ya Division 1 ilikuwa inaitwa Savannah.
Okay.
Savannah nimeijua.
So kakuwa pilka pilka, nikahata hiyo Chapa Dimba, but nikasikia I think niliisa ilitoa timu yangu kina Musa.
Musa, eh.
Hiyo timu ilitutesa high school. Nikiwa dawamu, hao watu walitufanya mbaya.
Nikasikia kina Musa ndo walitutoa. Sika kwa nini imeisha. Hiyo season 1 imeisha. So by the time hii season 2 ilikuwa inakuja, sasa ilikuwa pia imenipata kwa zile pilka pilka za manze natafuta challenge match.
Yeah.
Na like na feel hapana. Nikianza kukubali kusettle itakuwa issue. So unaona?
Yeah.
Na mimi nikaona let me go back home juu nilikuwa like pia nilikuwa nimeona pia nikiwa huko South B, nikiwa huko Susa, collab zangu zote zili happen ya huko.
Susa.
Nikiwa high school, unaona niko high school lakini bado nimeitwa hizo under 17, under 20, I'm trying, I'm trying, I'm trying. Though at that time sikuwa naweza kumanage like ati maybe kupita hiyo provincial squad ni iko kwa hiyo final squad.
Kuchezea. Ulikuwa unapigwa shoka.
Nilikuwa napigwa shoka but haikuwa inakuja direct. So mi nilikuwa najua kwa akili kuna kitu. So by the, at the
So under 17 uliweza kupata hata appearance?
is, hiyo under 17 sikupata, but nilikuwa naitwa, nilikuwa naziitwa.
Oh. Eh.
Sasa hivyo tu mi nikajua kuna siku tu time yangu itafika. Si unaona? Juu kama each and every time my name iko always hapo naselectiwa.
Yeah.
So nikafikiria nikaona it was happening for me in Susa. So acha nirudi ni try again. Si unaona?
Yeah.
So nikarudi, alafu sasa ndio hiyo ilikuwa opportunity yangu.
Chapa Dimba.
Chapa Dimba season 2.
Before di tuendelee, kuna advert yako ya Chapa Dimba nilicheki.
Nilicheki.
Mzee ulikuwa kapienga. Nilikuwa mdogo. Wow. Nilikuwa naangalia hivi nasema hapana. Hii mwili na woman sai aziko hivi.
Jo.
Uko na hiyo vida?
Mi niko na,
Uko nayo?
Uko nayo?
lakini iko huko mbali, huko chini kwa Google.
Tutaipata hiyo, tutaisunda. Ni sekunde ka 51 or something.
Tunaweza iattach.
51 seconds hivi, Nilicheki hiyo video kwanza nisema hapana.
Ah.
Hapana. Anyway,
Sasa hapo ndio breakthrough yangu ikakam.
Eh.
So ndo nikaanza kuichukulia serious because venye hiyo tona ilianza huko chini nilikuwa nimebang mabao. Nilikuwa nimebang mabao. Tunapatana na nani mimi hata sitaki kujua. Mimi nafunga tu. Mimi nafunga tu.
Top scorer.
Mimi nafunga tu.
Come on.
Mimi nafunga kama ni maassist naletea wenzangu, mimi nawaambia aje, majamaa. Hizi by the time hizi matimu zitupate zinafaa zijue si tuko huko. Si unacheki?
Ulikuwa unacheza left wing bado?
Mimi nilikuwa nacheza left wing. Nilikuwa nacheza left wing. But sasa game ikiprogress tena sasa ndo na tukisha settle sasa narudi sasa tena hapo katikati. But nilikuwa na prefer sana nikianza naanza on the left.
Left.
Naanza on the left. So yeah, hapo ndo ikafika.
Mkashinda.
Chapa Dimba ilikuwa breakthrough ingine.
Experience.
Niliangalia tu hivi nikaambia tu God asante, because hiyo ilikuwa ni kitu yenye nataka.
Ah.
And sasa na opportunity yenye ilikuja nazo nikasema God hapa nao umeniset. Nilikuwa nimeshatoka chuo, nimesema unatoka chuo but wewe unajua nini unataka kwenda kudu. Unajua watu wajuangi nini wanaenda kudu.
Eh.
Mimi nilikuwa nimetoka hiyo nje ya gate, nimetoka nimeambia nikirudi hapa kama mtakuwa mnani Google, mnani search nini nini
Unaona tu
Eh.
nini.
kipicha hivi.
Ai. Kwanza tukicheza Chapa Dimba nilikuwa so motivated kwa sababu kulikuwa na hiyo nini hapo Nyayo, tukipita hapo Nyayo ilikuwa ni captain.
Eh. Ile billboard hivi. Eh.
Ilikuwa ni captain wangu na Hussein.
Mhm.
Akasema Hussein ni kapi msee. Hiyo ghetto tu moja tumecheza ball.
Eh.
Msee, Ndo huyo hapa.
Ehe.
Ai, nilikuwa nikikata tu hiyo kona nasema ni mimi next hapa hii. Hii. Ni mimi next.
Manifesting.
Nilimanifest mbaya.
Eh.
And it was actually a good thing cause hiyo tona nilicheza na roho moja. And kutoka like kama MVP, niliambianga tu God asante. Hiyo ndio kwanza hata nilikuwa nimeshika pesa mingi hadi nilishtua mother, shika hii, nilikuwa napewa katati.
Eh.
Unapewa katati na nini? Na 30 tu hiyo ni yako. Hiyo umeshinda. Wewe jua kuna ya MVP.
Ile na bado kuna ile ya team.
Kuna ingine sasa inakaa.
Sasa hiyo team lazima ugawe nusu, hiyo ni academy.
Eh. Eh.
Lazima
Ni ukweli.
Eh.
Alafu baki na hiyo. Sasa nilishikanga hivi hiyo do, nikasema enyewe Wanyama hujaishika do mingi hivi, unaona? At that age yenye uko around 19, umeshika like roughly kama ka 65 hivi kwa mkono yako. Hii 65 ni ball. Nikasema hii sport ina do.
Hawezi achilia sasa.
Nikasema hii sport ina do. Ai! Hata at that time sasa uhesabu hiyo do. Picture yenye iko kwa akili ni Spain.
Eh.
Umeshapigwa hapo na Safaricom, credit ni ya tao. Wewe ngoja, tao unaongezewa, wewe ni MVP.
Eh. Ingine.
Ingine.
Mimi nilikuwa na tao, credit ya tao 4.
Eh.
Nakwambia hapo hivyo unapigia ushago yote. Oya.
Na credit ya tao 4, na 65 Gs hivi roughly.
So ulikuwa unapigia mdemu wako?
Wapi hata hiyo time hakuna hata mdemu, napigia mother.
Eh.
Napigia mother juu mother ameshashtuka, ameona, amesikia, habari ni
Mtoto wangu. Eh.
Alafu hiyo time hatukuwa like, nikajua hatukuwa like, hatukuwa tu, ati tuko fiti.
Yeah.
Eh.
Nikashtua tu mother, shika hii. Nilitoka nika like, so unajua sasa unatoka, umeshashinda, nyinyi mnaenda straight kwa, ilikuwa hapa hiyo hotel ilikuwa hapa Ngong. Mbona naisahau?
Ngong yenyewe ama Ngong Road?
Ngong Road, along Ngong Road.
Ah.
Ukishapita tu ligi ndogo, ukisha behind ligi ndogo kwanza, haufiki huko ligi ndogo. Nimesahau jina, but kuna ka hoteli hapo.
Eh.
Sasa hapo ndo like walikuwa wanafanyia hizo manini zao. Sasa mkisha nyinyi mnaingia, mi already nilikuwa niko privileged, team imeshanitengenezea my passport. So mi nilikuwa tu set. So hizo vitu zinanipata tu niko set. Unakuta wengine wameshashinda, unakuta lakini sasa wewe una aje passport?
Eh.
Unaona inamtoa, inaishia namba
Na hii inaishia.
Wa.
2 anachukulia, unaona juu lazima kulikuwa na ule atakufuata.
Sasa nani ndo alikuwa nani ndo alikuwaga anakuweka rada na hizi vitu?
Ni ukweli.
Nani? Mi nilikuwa like venye tu niliingia hivi South B, nilikuwa niko na passport, niko na kila kitu.
Ah.
So ilianzanga kutoka tu hiyo time.
Venye tu niliingia tu hivi South B, South B details zangu zikachukuliwa, nikatengenezewa passport.
Eh.
So mi by the time nilikuwa niko Chapa Dimba, nilikuwa niko na kila kitu, niko na passport, niko na nini, ID yangu ndo hizi kama zote.
Chapa Dimba sasa. Kila kitu yako iko set. So kuna wase walihata hiyo opportunity juu ya vitu kaa hizo.
Kuna waswali hata unakuta hadi kama tu pia wewe ni kochare, kuna yenye imekufungukia, hauna passport, wanaendea huyo wa pili juu ako na
Eh.
Umwenye ako nayo.
Wa.
passport. Si unaona?
We.
Sasa inakuwa tricky.
Unapigwa shoka tu hivyo.
Inajitoa tu.
Kai.
So mkaenda Spain.
Tukaenda Spain.
Mzee, tuchapie hiyo atmosphere ya Spain.
Bana.
Hadi si angalau tusikie tulikuwa Spain.
Santi Cazorla. Huku tumezoea Cazorla.
Hapo ni Cazorla.
Spain ilikuwa amazing. Ilikuwa 12 day stay.
Ni tona, mlienda tona ama kutembea?
Ilikuwa ni ile tunaenda kutrain, kuangalia. So ni kama tu ile Safaricom inawa sponsor, inawa bless nyinyi,
Sponsor tu.
Yeah.
endeni muonyeshe wasee.
Yeah.
Na mkikurudi huku like mkuwe a change, you be a change.
Yeah, mnapena testimony huko nje.
Yeah.
So wasee alifika huko, ndo nikajua wasee wako na maagent. Watu tu maagent zao wanafika hapo. Alafu unajua
Ase mlikuwa nao hiyo squad ya Chapa Dimba?
Hiyo time.
hiyo Chapa Dimba, kina Omala, kina nani, wako na kina Kato, unaona maagents wao walikuja.
Eh.
Like hiyo game ya kwanza yenye tulicheza.
Ehe.
Maagents wao wamekuja sasa, unajua it's much easier.
Ni ukweli.
Uko na visa ingine powerful sana. Schengen visa ni powerful sana. So you kucommute ni much easier.
Ni rahisi. Yeah.
And then huko vitu huko kwao ni straightforward. So unaona like hazina, as long as uko huko na uko na hii visa,
Eh.
Ni hivyo.
kuitisha hata time huko ni rahisi, unaona, because you're there.
Yeah.
So wase mi nilikuwa naona wase wanakuja na maopportunities zao nini nini, na nikafurahi.
Eh,
But sasa beyond my other side mi nilikuwa najua kila mechi ni
Final.
Finali.
finali tu. Kwanza nayo tuliitafuta mama,
Mlikuwa mnacheza sana timu za huko, si ndio?
tulipatiwa timu ya Div 2.
Hiyo timu ilikuwa inaitwa?
Ilikuwa ni hata sikumbuki jina sahii.
Lakini mlichezewa.
We!
Mlitafuta hiyo ball.
Nilipotezwa hapo katikati.
Oh, hii ulicheza uliwekwa mid, eh?
Saa hizo hiyo saa hizo huo mzungu alinichezesha 8.
Number 10.
Ehe.
8, eh.
Ndio sasa pia tulikuwa tumeenda like tumechaguliwa mastar kwa kila region.
Yeah.
Sasa si unaona huwezi cheza hapa juu unakuta Kato ndo anacheza hapa, Atem Kato.
Eh.
Lakini wewe ukijiangalia naye unaona okay, Kato hawezi cheza hapo.
Eh.
Ndio anacheza position yako, uko much privileged, unaweza cheza
Kucheza positions mbili.
Kweli.
Utility player sasa.
Kato ako hapo na ni mzuri, alifungia akiwa hapo, unaona?
Ehe. Eh, eh.
Sasa mtu mwenye tu alikuwa anabahatika ilikuwa ni Omala, juu Omala ni CF, si unaona, center forward.
Eh, eh.
So yes, weka hapo, hatutaki maneno mingi.
Wewe ngoja tu ball ikikuja we funga.
Weka tu hapo. So mi nilikuwa nacheza huko nyuma, but ilikuwa ni experience fiti sana kucheza midfield.
Ehe.
But ukicheza midfield pia na watu wenye wamekuzidi pia ni poa.
Eh.
Pia ni poa.
Experience unapata.
Alafu uzuri unajua huko ilikuwa hata ni place haikuonekana sana, lakini so mwezi jua niliteswa aje.
Hakuna mavida.
Hakuna videos hapo hivyo.
Hakuna vida, labda mtafute Michael Kinyi kama ako nazo. Juu Michael Kinyi ndo alikuwa ana record hizo games. Tulienda nao. But ilikuwa experience poa.
Ehe.
Sasa kuna wase walibakingi huko. Nyi mkirudi.
By the way, eh.
Hakuna wase walibaki, lakini sasa the thing is yenye ilitokea ni as much as agent wako alikam, tuliexplainiwa na Korir.
Oh.
Korir tulienda naye huwa ni huwa City Stars at that time.
Eh.
Akatuambia ndio hatukatai, but sasa wenye waliwaleta ni Safaricom. So unaona?
Eh.
Sasa Safaricom obviously haiwezi anza na ati kusumbuana na maagent.
Ni kweli.
Si ndio?
Eh.
Safaricom ni brand big.
So hiyo ni base tu yake.
So ni muende mrudi.
Ilikuwa sasa ikasemekana tu you guys go come back. Agent wenyu atawachukulia mkishafika Kenya. Sasa zile shughuli ya Safaricom imeisha.
Imeisha.
Eh.
Ah.
Ilikuwa understandable juu like wase walikuwa tuko hapo, akili zetu ziko tempted. Unaona?
Kuna wase, kuna academy fulani, kuna wase walishaihepanga usikie.
Kuliko tulikuwa tempted. Unajua hadi kuna mimi naweza kukubali kuna msee nilimwambia, umepata hiyo? Uhepe.
Bana, kimbia tu.
Mimi namwambia tu enda.
Hapa hivi unatoa tu karibu uko yote kwa block.
Na uko na hiyo visa, si unaweza enda, unaweza chukua tu train uende country ingine
Enda.
Eh.
uanzie tu ka academy tu fulani ama ka uregister.
Sasa shida ni wakatu counter. Wakachukua nini? Wakachukua passport sasa.
Passports.
So kwa kila entry
Ah.
Wa. Ehe.
si wewe unapatia na passport.
Ni wao ndio wanapeana
Oh, wanapatiana.
Wewe jua by that time, by the way, hata ukitravel wewe ni underage.
waone sura yako.
Si unaona ukitravel at that time sisi wote tulikuwa ma underage hapo. Sasa kuitishwa passport zetu lazima tupeane. Lazima tupeane. Sasa tukawapatia. Ai, nikamwambia tu bro, pole sana.
Yako ishaishi hapo juu.
Lakini ingekuwa si hivyo.
Haikuishia hapo, lakini tulikuwa tumechochana like, we enda. We enda. Juu agent wake ako hapa hadi unamuona ndo ule. Ndo ule.
Vitu zake zinajipa yani.
Wow.
But ilikuwa poa.
Ehe.
Games tulicheza like 3. Tulidraw hiyo ya kwanza. Tulidraw ama tulilose?
Hiyo kwanza si ndio umesema mliitafuta mkashindwa.
Ya kwanza tulilose. Ya pili tulishinda. Alafu ya tatu tukadraw. Ya pili nakumbuka ni net. Hiyo game ya pili. Hiyo nayo ya pili nayo tuliwacha.
Kibuyu.
Nikaa tulipata size yetu.
Uliweka kibuyu, unakumbuka hiyo bao?
Tuliwafanyia kazi.
Kwa kila arena lazima ukuwe na mnyonge wako.
Tuliwafanyia kazi.
Hiyo na ulipata.
Tuliwafanyia kazi hiyo ya pili. Tulikuwa tumeshasema hapana. Ya kwanza tulitafuta, lakini hii ya pili tukasonga naye. Na hiyo ndio ilikuwa experience yangu nikiwa huko Spain.
Spain.
Spain sasa. Sasa kurudi klabu bado ni Susa ama kuna zenye pia zimeanza kukutafuta tafuta?
Sasa nikirudi club zikaanza kunitafuta. Club zikaanza kunitafuta.
Uko comfortable kumention hizo clubs?
Niko comfortable. Kulikuwa